أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambapo katika mazungumzo yetu ya leo tutazungumza kuhusu dhana ya amani katika Uislamu, na hasa ni kwa sababu moja katika matatizo makubwa sana ya dunia ya leo, vile vile hata katika kipindi kilichopita, katika miaka mingi ambapo binadamu alipoanza kuishi maisha ya kijamii, moja katika matatizo makubwa ambayo yamekuwa yakimsibu binadamu ni tatizo la amani. Na hasa ikiwa tutaelewa maana ya amani ni nini, tunaona kwamba binadamu wa kwanza walipoanza kuishi, kama vile watoto wa Nabii Adam alayhi salam, kina Qabili na Habil, tuliona migongano iliyotokea ambayo ilisababisha mauaji. Qabil akamuua ndugu yake Habil, na Habil akasimama katika principle na qiyam na mabade ya kiutu, ya kidini, ya Kiislamu, alipomwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadak litaktulani fama ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu llaha rabbal alamin, ikiwa utanyoosha mkono wako uniue, umedhamiria kuniua, mimi sitonyoosha mkono wangu kwa ajili ya kukuua wewe, si kwa vile ninakuogopa, lakini ni kwa vile akhafu llaha rabbal alamin, namuogopa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu. Hii ilikuwa ni sinema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, anatufunza. Ni kama vile kazi ya fasihi yenye malengo ya kuijenga jamii. Tujifunze kina Kabili watakaokuja katika maisha yetu ya dunia na kina Habili, wale ambao watasimama katika misingi ya kuitengeneza na kuijenga jamii kwa kuleta amani katika jamii, na wale ambao hawatojali kiamu na mabade, zile principle zitakazomfanya binadamu aepuke sifa za kinyama, lakini awe ni binadamu zaidi. Kwa lugha nyingine, aendelee, awe ana utu na ubinadamu. Kwa hivyo dunia sasa hivi na ila yaumil qiyama tunaishi Kabili na Habili katika dunia hii, dhalim na mtu adil, mwadilifu na dhalim, mkweli na muongo. Hizi picha mbili tofauti ametuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ili tuone kwamba kuna wale wajenzi watakaoibuka, watakaoijenga jamii, watamtambua Mwenyezi Mungu. Inapofikia mahala pa kutoa kwa ajili ya kuijenga jamii, kusaidia maskini, watatoa kilichokuwa kizuri, lakini patapatikana na kina Qabil ambao ni wavunjifu wa amani na usalama wa maisha ya watu. Kwa hivyo hili ni suala la msingi sana, na utaona kwamba siraa, mapambano baina ya haki na batil, siraun daimun la yanqati, ni mapambano endelevu yasiyokatika. Kesho atakuja mtu kwa sura ya Yazidi, mwingine kwa sura ya Hussein, atakuja mtu kwa sura ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sura ya upande wa pili ya Abu Sufyan, Firauna, Musa. Lakini dunia imejaa mapambano ya shakhsia hizi mbili, personality hizi mbili, behavior hizi mbili tofauti, kwa maana ya kwamba mwenye kuvuta katika shari na mwenye kuvuta katika kheri. Na binadamu ndani yake amejengeka katika mjengo huo, ana quwwatul khair na quwwatul sharri, nguvu zinazomkokota na kumvuta katika khairi na nguvu ambazo zinamvuta katika shari. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, kwamba yule ambaye ataweza kushinda zile nguvu za shari zinazomvuta na kumkokota kufanya mambo ya shari, qad aflaha man zakkaha, atakuwa ameitakasa nafsi yake na hivyo atakuwa amefaulu. Lakini atakuwa amekhibu, amepata hasara yule ambaye zile nguvu za shari katika yeye zitakuwa na nafasi sana kwake. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu amani, na tunapozungumza kuhusu amani, jambo la msingi la kwanza ni kujua nini maana ya amani katika Uislamu. Na hizi dhana, concept, terminologies, misamiati na istilahi ni muhimu sana tunapozitumia, kwa sababu ikiwa tuna mjadala juu ya jambo, lazima kwanza kabla ya kuanzisha mjadala ule tukubaliane juu ya maana yake. Kama watu wanapigania amani duniani, jambo la msingi kabla ya yote ni kufahamu amani ina maana gani. Kama watu wanapigania tuseme maendeleo, lazima kwanza tuelewe nini maana ya maendeleo, kwa sababu inawezekana kabisa ikawa sote tunakubaliana kuwa lengo letu ni maendeleo, tunapambana kwa ajili ya maendeleo, lakini tukija kuketi na kuzungumza kuhusu nini maana ya maendeleo, tutakuta kuwa lakum dinukum waliya dini, kila mmoja ana mtazamo wake juu ya maendeleo, maana yake ni nini. Kwa hivyo hatuwezi kusafiri safari moja hapa, kila mmoja ana tiketi inayompeleka mahala tofauti, lakini tunaamini kwamba tuna safari moja. Na utaona dhana ya maendeleo katika Uislamu ni tofauti na ulimwengu unavyozungumza. Bali ikiwa zile measurement za maendeleo, ili useme jamii imeendelea, lazima iwe na indicator gani, iwe na ishara na vielelezo gani. Sasa utakuta kwamba vile vipimo vya kwamba watu wameendelea lazima viwe vinafanana na maana yenyewe ya maendeleo iliyokubalika. Kwa hivyo utaona maendeleo tunayozungumza leo hii si maendeleo ila ya vitu, lakini si maendeleo ya binadamu. Ikiwa tunazungumzia income ya mtu, pato la mtu, ikiwa tunazungumza uwezo, elimu ya mtu, maanake elimu ni katika measurement za maendeleo, illiteracy na literacy rates, vile vipimo vya watu wenye kujua kusoma na kuandika katika jamii. Kwa hivyo kama ni asilimia 99 ya wanajamii wa nchi ile wanajua kusoma na kuandika, lakini vile vile wana pato kubwa zuri kwa vipimo vile vya GDP kwa mfano. Vile vile tunazungumza vipimo vingine, kwa mfano suala la afya, tunatizama afya ya mtoto, afya ya mama, afya ya jamii, ule umri, makisio ya umri wa mtu wa nchi ile. Ikiwa HDI au tuseme vile vipimo vilivyokubalika kimataifa, ikiwemo hichi cha HDI, Human Development Index, ambapo tunatizama quality sasa, Kwamba binadamu ana afya kiasi gani, ana elimu kiasi gani, ana pato gani, utaona bado tumetoka nje ya maana ya kweli ya maendeleo. Na kwa sababu mambo ya kiroho hayawezi kufanyiwa research, kwa sababu hakuna vitu ambavyo vinaweza kuwa measured, kupimwa. Huwezi ukaipima amani. Amani utaipima vipi? Unapima amani kwa vigezo vya kimada, kwa maana ya kwamba utulivu upo, kuna food security, vyakula vya kutosha vipo, sijui kuna nini na nini na nini. Lakini utaona kwamba ukweli halisi, hizi maana za kiyakinifu zinatofautiana sana na maana za kidhanifu, kwa maana maana za kimaterialist na maana za kiidealist. Sasa sisi kama Waislamu tunapokuja kusema maendeleo ni nini, utaona kwamba tunasema maendeleo kwanza ni ya binadamu kabla ya maendeleo ya vitu. Kila unapokuwa binadamu sana, yani unaepuka unyama, una utu, una heshima kwa binadamu wenzako, unajali binadamu wenzako, humvizii binadamu wenzako ukamkata kiungo ukakimbia nacho, tunasema umeendelea. Ndio maana mara nyingi tumezungumza kwa kusema wataalamu mbalimbali wa kimagharibi wanathibitisha kwamba binadamu wa miaka mingi iliyopita, 100, 1000, 500 na nini iliyopita, alikuwa ameendelea kuliko binadamu wa leo. Ikiwa tunazungumza kuhusu maendeleo ya binadamu, sio maendeleo ya barabara, ya majengo, ya kufika mwezini, ya kutengeneza ndege, ya kutengeneza kompyuta. Hayo ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Binadamu kaendelea nini? Kwa hivyo ili binadamu aendelee, maana yake anatakiwa awe na utu, awe binadamu mwenye maadili, aepuke sifa za kinyama, asiwe ni tishio kwa binadamu mwenzake, awe yeye ana establish ile peace kwa watu wengine, watu wakimuona wanafarijika badala ya kuogopa, akiwa ni kiongozi, akiwa ni tajiri, akiwa ana rangi fulani, lakini awe yeye ndio ile khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule ambaye ananufaisha watu, na Muislamu ni yule ambaye wanasalimika wengine na shari yake. Maendeleo lazima yapimwe katika sura hiyo katika Uislamu. Kwa hivyo utaona kwamba tuna haja ya kuelewa kwanza nini maana ya maendeleo. Maendeleo kama palivyosemwa sana, maana yake sio kutokuwepo kwa vita. Amani maana yake sio kutokuwepo kwa vita, lakini kutokuwepo kwa vita ni moja katika elements na indicator za kwamba kuna maendeleo. Kwa hivyo kutokuwepo kwa vita sio maana ya amani yote, bali ni sehemu ya amani. Panaweza ikafikia wakati vita vikahitajika kwa ajili ya kuestablish amani. Kwa hivyo na si kila mara vita ni ishara ya kutokuwepo amani, bali vita vile vile katika Uislamu vinaweza kutumika kama nyenzo ya kuestablish hiyo peace na security katika jamii, amani na usalama katika jamii. Kwa hivyo tuondoke katika mawazo hayo. Amani haipimwi physically tu, inapimwa vile vile spiritually, kiroho. Kwa hivyo maana ya amani ni utulivu wa ndani kabla ya utulivu wa nje. Kwa maana ya kwamba mtu kuwa na peace of mind, akili yake iwe imetulia, awe na peace of soul, awe na utulivu wa kiroho, awe na utulivu wa kinafsi, yani asiwe na wahaka, asiwe na maisha ya wasiwasi, asiwe na maisha tepetepe. Ndipo Waswahili wa sasa hivi wamezoea kumwambia mtu kuwa na amani. Ah bwana, hela zako mimi bwana nimechelewa kulipa bwana, lakini usiwe na wasiwasi bwana, nitakulipa tu, tutizame tarehe fulani. Kisha unamjibu hapana, ndugu yangu, kuwa na amani, kuwa na amani, usiwe na wasiwasi. Ni kwa sababu amani inaanzia ndani, haianzi nje. Unapomwambia kuwa na amani, yani kuwa na utulivu, usiwe na wahaka na wasiwasi juu ya jambo hilo. Na hapo ndipo amani inapoanzia. Tukielewa amani kwa maana hiyo, kazi ya kuipigania amani itakuwa ni rahisi. Lakini tunapoamini maana ya kuwa na amani ni mtu usiseme lililokuwa haki, Bali haki ndiyo inayozalisha amani. Kama tutakavyoona, misingi ya amani ni uadilifu. Ikiwa hakuna justice, hakuna peace. Hakuna uadilifu, amani haiwezi kupatikana. Na ndipo tutakapoona misingi inayojenga amani na misingi inayobomoa amani katika jamii. Kwa hivyo, la msingi la kwanza ni kuamini kwamba amani maana yake ni kuwepo na hali ambayo inamfanya binadamu awe na utulivu, utulivu wa ndani kwanza, asiwe na maisha ya wasiwasi. Sasa yule ambaye anatoka nje anaua watu, pengine ni innocent, anaanzisha vita, anahatarisha usalama wa watu, hawezi kufanya hayo ila baada ya amani kuvunjika ndani yake. Ikiwa unaishi katika mazingira ya amani, maanake umefundishwa ethics na zile morals, maanake zile akhlaqiyat, adabiyat, mambo ya kimaadili, ukawa umefundishwa kuheshimu watu, tolerance, kuvumilia watu, ukawa umefundishwa kupenda watu, ukawa umefundishwa katika maadili yako sawa sawa ni ya traditional religion au ni ya world religion, kwa maana ya kwamba kimila na desturi au kidini, Kiislamu, Kikristo, Kiyahudi, sijui Kibudha, umefundishwa kwamba dini inakutaka uheshimu binadamu wenzako, dini inakukataza usiue, usiseme uongo, usizini, usifanye khiana, yale mambo ambayo ni mafunzo ya kimaadili. Lengo lake kubwa ni kujenga amani ya yule muhusika kabla ya yule wa nje. Kwa hivyo tunapofundisha maadili, tunalenga kujenga amani kwenye kifua cha binadamu. Ndio maana Wagiriki katika miaka ya 2000 na au zaidi ya miaka 2000 na kabla ya kuzaliwa Kristo, BC, before Christ, waliona jamii namna ilivyoharibika kimaadili wakati ule. Watu kama kina Plato, kina Aristotle, kina Socrates na wengine. Miaka 2400 na mtu kama Plato na wengine na falsafa kwa ujumla, philosophy kwa ujumla, waliweka branch nne za philosophy. Na falsafa kwa wakati huo ilifahamika kwamba ni the mother of all sciences, kwamba ndiyo mama wa sayansi nyingine. Kwa hivyo alikuwa akiitwa mtu ni mwanafalsafa, ni mtaalamu wa siasa, wa uchumi, wa hesabu, wa jiografia, yani alikuwa mwanafalsafa ni mtu ambaye ni tabibu, anajua yote. Kwa hiyo wanasema scientia eminentia, kwa maana science of all sciences. Sasa walifikia mahala wakaona kwamba ethics ni branch katika branch nne za philosophy, kwa sababu waliamini kifalsafa kwamba huwezi ukafanikiwa kumtengeneza binadamu aliyeendelea kama hujagusa kipengele cha ethics. Kwa hivyo mtu atakuwa accountable. Ile ethics, morals, maadili yale ndiyo yanayoweza kumfanya mtu awe binadamu. Hatuzungumzi suala la maadili kwa wanyama, tunazungumza kwa binadamu. Kwa hivyo kipengele cha maadili ni kipengele muhimu sana kuhakikisha kwamba binadamu anaendelea kuwa binadamu, hawi mnyama. Kwa hivyo likatizama lile kwamba ni kipengele muhimu, na kwa sababu binadamu ana sifa ile ya reasoning. Reasoning ni kule kutaka kujua sababu ya kile unachokifanya na kujua matokeo yake, tuseme results zake au repercussions zake. Kwa hivyo binadamu ana reasoning na mnyama hana hiyo reasoning. Kwa hivyo ninapofanya kitendo kibaya, repercussion yake ni nini? Kijamii tunafahamu kwamba mtu anapofanya tendo baya, athari zake zitakuwa ni nini, ataangukia katika jambo gani? Binadamu akishalitia akilini hilo, basi huwa anachagua la kufanya, anakuwa yuko selective kwamba afanye nini na asifanye nini.
Na hapo ndipo anapokuwa binadamu. Sasa tunapozungumza amani huanzia ndani, tunakusudia kwamba kinachojenga hiyo amani ya ndani ni maadili. Na maana ya maadili ni vile vipengele vingi tunavyovifahamu katika maisha yetu: ukarimu, upole, mapenzi kwa watu, kuvumilia binadamu wenzako, kuacha uongo, kuwa mkweli. Zile sifa njema zote ambazo binadamu huweza kujenga shakhsia, ile self development of self, kwamba wewe ni nani, unaitwa Abdulrazak, Abdulrazak ni nani, mbali na ile physical appearance yako kwamba sura yake iko hivi, yuko hivi na yuko hivi, lakini kwanza mtu anaona tabia kabla, yani ile picha inajengwa katika kichwa chake. Anapotajwa mtu yule, picha ya kwanza ni vile alivyokuwa. Kwa hivyo ile personality yake na ile self yake inajengwa kutokana na vile tunavyomuelewa kimaadili. Kwa hivyo akitajwa fulani tunapata picha, ukarimu wake tunauona, ushujaa wake tunauona, tabasamu zake tunaziona, ambao ni vitu vyote vya kimaadili. Lile ndilo linatufanya tuwe na haiba au tusiwe na haiba katika jamii. Sasa amani inajengwa na maadili. Maadili yapi? Zile tabia njema ambazo kwa mujibu wa kanuni za Kiislamu na tabaan katika taaluma za kileo ambazo tumezoea kuita kuwa za kisekula, unaposoma masala ya ethics tunajifunza kwamba vile vile kuna natural punishment au kuna punishment law ambazo zimo kimaumbile, kwamba unapofanya wewe ovu baya, repercussion yake huwa ni kwako kwanza, kisha kuhamia kwa wengine. Kwa hivyo wewe ni mwathirika wa kwanza wa ile tabia chafu unayoifanya. Unapokuwa kwa mfano huna sifa ya usamehevu, mtu akikukosea wewe humsamehi, tabia yako ni kwamba husamehi. Suala ni kwamba unapokuwa husamehi, mwathirika wa tabia hiyo ni nani? Ni yule ambaye hutaki kumsamehe, au ni wewe ambao huna sifa ya kusamehe, au ni ninyi wawili nyote? Jibu ni hili la tatu, kwa maana ya kwamba asiyekuwa na sifa ya kusamehe yeye ndiyo huwa mwathirika wa kwanza wa tabia mbaya hiyo, na kisha mwathirika wa pili ni yule ambaye hakusamehewa. Kwa sababu maana ya kutosamehe ni kuishi katika dukuduku, kero, donge, hasira, chuki, kwa sababu amekukera fulani. Hiyo tabia ukiendelea nayo inakuumiza kwa ndani, inakuathiri. Na umbile lako ulivyoumbwa ni system ambayo inaweka kwa mujibu wa taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu, Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kakipa kila kitu umbile lake, kisha akaongoza, akatoa mwongozo kwamba ufanye vipi, umbile lako lifanye kazi vipi. Pakiwa na athari yoyote ile, kama chuki zilizolimbikizana kwa muda mrefu, unamchukia mtu, zinaharibu system, zinaleta maradhi, zinatia homa, zitaathiri kitu. Lakini ukitaka kurelease hilo tatizo ukajivua nalo, ukisamehe, umetua mzigo. Mzigo wa nini? Mzigo wa zile chuki unakuwa umetua. Kwa hivyo unapata faraja na utulivu ndani. Na hapo ndipo tunapozungumza amani, kwa sababu tuko katika kuelezea kwanza amani maana yake ni nini. Kwa hivyo unaishi kwa amani. Ile hasira ya kwamba kwa nini lazima nimlipizie kisasi, unaumia, unaendelea kujiumiza wewe, unasononeka, pengine hupati usingizi, unaweza ukapata ulcers, unaweza ukapata sukari, unaweza ukapata pressure. Ile balance aliyoweka Mwenyezi Mungu katika system, kuna uhusiano baina ya vitu hivi na mwili wako na kazi yake. Kwa hivyo kama kuna kemikali fulani ambazo zimepangwa katika mfumo wa mwili wako kwamba zizalike kwa kipimo fulani, kwa kiwango fulani, kwa sababu zinasaidia katika jambo fulani katika mwili wako, unaweza kwa tension, hasira, chuki, kuwa na dukuduku la muda mrefu, unaweza ukaproduce chemical nyingi zaidi ya vile ambavyo mwili wako unahitajia, kwa sababu kuna mahala ambapo umejiweka katika mazingira ambayo sio mazingira ambayo ni normal kwa mwili wako vile Mungu anavyokutaka. Kwa hali hiyo, zile kemikali zikiwa produced sana, lazima ziaffect mwili, zilete maradhi mbalimbali. Kwa hivyo unapoamua kuondosha ile chuki, ni afya kwako. Tabasamu linajenga afya, furaha inajenga afya. Dunia imekosea pale ilipokuwa inafikiria kwamba vitu ambavyo ni material vinaweza kuleta happiness, vinaweza kuleta faraja. Na ndipo utakuta mtu maskini akaishi kwa faraja kubwa kuliko yule milionea au bilionea, kwa sababu hakuelewa kwamba ni wapi ambapo faraja inapatikana. Siku hizi kuna misemo watu wanasema unaweza kununua kitanda lakini huwezi kununua usingizi. Unaweza ukawapa watu chochote ili wakusapoti, lakini nyoyo zao huwezi ukazinunua ili wakupende. Na ndio Mtume akasema, innakum lan tasau nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum, hakika nyie kamwe hamtoweza kuwaenea, kuwafikia watu, kuwapata watu kwa mali zenu. Hautowapata kiukweli, utawapata kidhahir. Na matatizo yetu sisi, yaalamuna dhahiran min alhayati dunya wahum anil akhirati hum ghafilun. Tabia yetu ni sisi tunajua dhahir tu ya maisha. Kwa hivyo tufahamu kwamba masala ya ethics na morals, behavior za mtu, tabia za mtu, maadili ya mtu yakihimizwa yakakita katika vifua vya binadamu, hayo ndiyo ambayo hujenga amani ya kweli. Kwa sababu kama wasemavyo, nikiweka jagi, nikitia katika jagi juice ya embe, lile jagi lina mipaka yake. Ikiwa kuna mahala kuna tundu katika lile jagi, kile nilichokiweka ndani ambacho ni juisi ikavuja, tunachotarajia ni kwamba yale maji yaliyotoka katika jagi lile yalovuja yatakuwa ni juisi pia, hayatokuwa ni kitu tofauti kile kilichokuwa ndani. Lakini vile vile ikiwa katika jagi lile umeweka supu, jagi lile likivuja kitakachotoka ni supu. Kwa hivyo tunachoona sisi katika jamii ni kuvuja tu kwa yale yaliyokuwa ndani, kwamba binadamu ndani yake hana amani. Kwa kuwa hana amani, hawezi kuestablish amani nje. Na tunapotaka kuijenga amani, tuijenge ndani kwanza kabla ya kujenga nje, kwa sababu unapotaka kuuondosha mti, dawa si kwenda kukata matawi, kwa sababu baada ya muda utachepuka mti ule na hatimaye utarudia katika hali yake, pengine ukastawi zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kukwanyua na kuutoa mti ule kuanzia katika shina na vyanzo vyake. Na ndipo tunaposema mara nyingi kwamba fikra, mitazamo na mawazo hayapigwi kwa bunduki wala kwa mabomu, bali huvunjwa kwa fikra, mtazamo na mawazo, kwa sababu mwiba pale unapoingilia ndipo unapotokea. Kwa hivyo lazima, ikiwa tunataka kuestablish amani katika jamii, tufahamu nini maana ya amani. Lakini tutakapofahamu maana ya amani, wakati huo huo tutakuwa tumefahamu kwamba kuijenga amani tuanzie wapi, msingi wake, ili tuweze kunyanyua hilo jengo. Na vile vile inapovunjika amani tujue ni wapi inapoanzia kuvunjikia, ili pale ndipo tuanzie kuijenga sisi. Sasa mpaka hapo tumefanikiwa kueleza insha Allah.